Leo ni rehearsal, Thursday ni rehearsal, Tuesday ni rehearsal, Wednesday sasa ni big day.
What has happened, for instance, today? A young man selling some items in town has been shot down by a police officer. Selling face masks. Madam Speaker, the young man did not run. He was unarmed. It's just worrying. And one of the roles that the National Police Service has to do is to bring our country together. And the greatest threat now we have is when an institution or leadership loses touch with the people they lead. Where I come from, Madam Speaker, we rear cattle. The worst shepherd is the shepherd who cannot look back and see where his cattle is. Let us be careful that we do not lose touch with Kenyans. A good shepherd looks back to see whether he still has his flock. Let us not lose Kenyans in the race of leading Kenya. And specifically for us who are elected on Kenya Kwanza.
Honorable Speaker, as we stand here today, truth be told without even bias, the relationship between the Kenyan Police Service and the general public could be considered to be at the lowest ebb ever.
Even as we condemn the excesses of a number of officers, because it is not all officers, Honorable Speaker. It is a few officers. Just like, Honorable Speaker, even in this house, we are not all angels. There are many of us who have our own shortcomings. And therefore, in every institution, Honorable Speaker, even within the police force, there are officers who will have excesses, and the law must be allowed to take its course, Honorable Speaker. But that must never be a justification that if an officer or two have exceeded the expectations of the public, Honorable Speaker, for us as members of the public to take the law into our hands, because that will be courting disaster and chaos in the country. I have seen activists in the streets, Honorable Speaker, touting policemen, an armed police officer, and you are touting them. I saw somebody, Honorable Speaker, the other day in Nakuru, brandishing a machete at an armed police officer, and I must take this opportunity, Honorable Speaker, to commend that officer in Nakuru who was being taunted with a panga. His life would have been at risk, or the lives of other Kenyans, but he maintained his cool.
Demonstrating for your rights is allowed, but we will not allow destruction of property again. Haitafanyika tena Nairobi. Haitafanyika.
Ya mgongo huyu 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 huyu. Wewe unaona mwenye ameinama?
Eh.
Amewekwa rungu vibaya.
Hii ni polisi ama ni Sakaja? Eh?
Ni kama ni Sakaja.
Hii ni angalia amenunua, angalia wamenunuliwa hawa.
Hiyo kuna jamaa ameongelewa rungu ya mgongo mbaya. Ona anataka kupiga press.
Sasa anachapa kamera. Angalia. Huyo mwambie msichana asimame kwa ukuta hapo, anakimbia kimbia nini? Weka simu kwa mfuko, simama kwa hiyo duka Airtel, angalia sasa.
Yo. Lakini sasa wako na rungu ni ya kina nani? Ona. Ona.
Msichana wananyang'anya simu, naona hapo wananyang'anya simu imeenda kwa mfuko.
Ona. Simu. Eh.
Angalia, angalia amechukua simu.
Huyu ni mwanaume mwanamke? Mwanaume anapigwa, anapigwa. Jesus, Jesus.
Ananyang'anya, angalia.
Ananyang'anya. Usione wizi tu.
Ananyang'anywa.
Hii ni wizi. Ona, ona. Ona. Ona.
Amerudishana, amerudishana, angalia.
Haya amerudishana.
Wamerudishana mawe. Amerudishana mawe sasa.
Ona huyo kwa mfuko, kwa mfuko anapora.
Angalia, angalia, eh.
Kwa mfuko amepora kila kitu.
Aya.
Mawe, pikipiki, pikipiki, pikipiki.
Sasa angalia hao hapo. Wamerudishwa. Wamerudishwa.
Musa.
Wamerudishwa.
Ibrando, Ibrando.
Angalia brand ya white hii. Unajua huyu msichana baada ya kusimama, we, alafu na huyu msichana amekuwa hapa.
Wewe unajua yule jamaa ameibiwa kila kitu.